Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye channel ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaweza uka like na unaweza uka comment pia katika comment section. Usisahau kushika alama ya kengele, kila ninapopost video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Leo nimekuja na mada mpya kabisa, mada ambayo inahusu kusafisha nyota na wale ambao wanahaidiwa ndoa hawapati, na wale ambao wanapata tu wanaume hawakai wakadumu, wanaondoka haraka, yani hawakai na wao kabisa. Kwa hiyo leo mada yangu inahusu mambo hayo. Unakufanya unakuwa na mvuto, mwanamume anatulia na wewe na unaweka pia mahusiano yako vizuri kabisa. Lakini hakikisha vifaa ambavyo unavitumia na wewe utumie kama hivi vya kwangu ambavyo unavitumia sasa hivi. Tafuta mafuta ya olive oil, ambayo mafuta ya olive oil kwa Kiswahili ni mafuta ya zaituni, na unaweza ukatengeneza mwenyewe nyumbani kwako kama unaweza kupata yale mazaituni. Alafu tafuta mdalasini kama huu wa kwangu. Huu ni mdalasini ambao unautumia kwa ajili ya kufundishia. Huu ni mdalasini. Kama ulikuwa hujui mdalasini ndio unafanana hivi. Kuna midalasini aina nyingi sana. Unaweza ukapata mdalasini wa unga au unaweza ukapata mdalasini wa vijiti kama huu wa kwangu ambao nimeupata sasa hivi. Kwa hiyo nitakuelekeza jinsi ya kufanya na jinsi ya kutumia. Wale ambao mnataka ndoa, wale ambao mnataka kuweka mahusiano vizuri, na wale ambao mnataka mvuto wa hali ya juu katika mambo yako yote yafanikiwe. Sasa kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Ukishapata mdalasini kama huu na mafuta yako ya olive oil haya hapa, ambayo yanakuwa ni mafuta ya zaituni, unaweza ukachuja mwenyewe nyumbani kwako. Tafuta maji kama haya ya kwangu. Haya ndo maji ambayo nitatumia leo kufundishia katika somo langu la leo. Hakikisha ndoo ambayo utaitafutia kuwekea maji isiwe ndoo nyeusi, iwe ndoo ya rangi yoyote ile, lakini isiwe nyeusi. Pia unaweza ukatumia ndoo sufuria jeupe ambalo halina weusi chini ya sufuria lako. Ukimaliza hapo, umeona haya? Mimina kidogo mafuta yako ya olive oil katika maji yako, ambayo hayo maji ndio utakayoyaoga. Ukimimina mafuta ya olive oil hauongei chochote kile, yani unakaa tu kimya. Alafu tafuta mdalasini wako. Guys, najua mnajua mdalasini ni kitu gani. Nimeshawaonyesha mdalasini ni kitu gani. Huu ndo mdalasini. Kama utakuwa wa unga unakuwa unaunyunyizia, lakini katika kuweka unaweka hivi, unaanzia hivi, unazungusha hivi. Mimi ninavyozungusha, alafu unakata hivi, alafu hivi, alafu unaweka hapa katikati moja. Kama kwako utakuwa umetwangwa, kwa sababu kwangu haujatwangwa unakuwa hivi. Kwa wale ambao haujatwangwa, yani mdalasini ambao haujatwanga, unachukua maji yako ambayo haya ndio maji ambayo yamechanganyika mdalasini pamoja na olive oil. Unachukua kidogo maji yako, lakini kama umetengeneza kwenye sufuria unaenda kuyachemsha kidogo yapate uvuguvugu, ili kusudi ile dawa ambayo iko katika mdalasini wako uweze kuingia katika maji yako ambayo unaenda kuogea. Kama itakuwa dawa yako ni ya unga ambayo mdalasini wako umeblend, yani umesaga vizuri, haina haja ya kwenda kuyachemsha kwa sababu inaweza ikachanganyika vizuri na maji yako na unaweza ukaoga na ukapata mvuto wa hali ya juu. Kipindi unaoga sasa, ukipindi unaoga unaongea vile unavyotaka wewe, unasema unataka kuwa na mvuto, unasema kama unataka ndoa, unasema nataka ndoa, Mungu akujalie uniolewe, au unasema mahusiano yangu yawe mazuri, yawe mahusiano ya kudumu, yasiyo mahusiano yale ya kugombana gombana kila siku. Na unaogea nje. Ukimaliza kuoga unarudi, hakuna kuongea na mtu mpaka unaingia ndani. Ukifika ndani unavua, ndio unaweza kusemeshana na mtu yoyote. Oga kwa muda wa siku 3, yaonaga asubuhi ile mbala mwezi ikiwa inatoka, na siku ambayo kuna mwezi full, yani mwezi ambao uko mzima, yani ndio unasema ung'ae kama ulivyokuwa mbala mwezi, mambo yako yawe full full, yani mambo yako yawe mazuri. Na jioni pia unaoga pale mbala mwezi pia itakapojaa imetoka vizuri, na unaoga pale muda huo. Oga kwa muda wa siku 3, alafu uje uniletee mrejesho, na usisahau kuongea yote ambayo unataka wewe. Mzaituni na mafuta ya mzaituni na mdalasini ndio habari ya mjini siku hizi, shoga yangu. Hakuna kiungo ambacho sio dawa. Viungo vyote yani unavyoviona vinatumika katika tiba mbalimbali, kama sio kwenye afya Hata kwenye mahusiano pia inatumika. Kwa ngozi nzuri na inayovutia kama ya kwangu, please nione kwa rosheni ya shilingi 25,000 na sabuni ya shilingi 5,000. Subscribe kwenye channel yangu na ushika la makengele ninapopost unakuwa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kushare. Tunaona video inayokuja na wapenda sana.